Nataka Ijumaa.
Baada ya kiongozi huyo wa Azimio kufanya ziara zake na maandamano katika baadhi ya maeneo ikiwemo eneo bunge lile la Dagoretti South na vile vile kufanya katika eneo bunge la Kibra, nataka tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu tuweze kusikia wenyeji wa mji wa Eldoret hisia zao ni zipi kutokana na maandamano hayo.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru serikali ya Uasin Gishu County ya Governor His Excellency Jonathan Bii kwa kuhamasisha na kuhakikisha amani inaendelea, biashara inaendelea kwa yule mwananchi wa kawaida. Kitu yenye ningependa kuambia wale wajumbe wa Azimio waheshimu rais. Sisi kama vijana tuko na 75%, ni sisi ndio tulimchagua William Samoei Ruto na tunahitaji aheshimiwe kama rais wa nchi ya Kenya.
Wewe amuka asubuhi kwenda kwa State House, kaa pale, alafu mtaongea na rais wetu wa nchi ya Kenya, kwa sababu wewe ni mzee ambao tunaelewa na tunakupenda, lakini isipokuwa kuna maadvisors ni wabaya yako kabisa ambao wanakuja kwako kuadvise wewe kusema fanya hivi fanya hivi. Kwa nini? Hapana, wachana na hiyo mzee.
Kusema kweli, mimi kura yangu nilipiga Raila Odinga, lakini sasa kwa saa hii maandamano, nikiandamana hapa Eldoret haitaletea ugali kwa meza, haitanipea chakula kwa meza. Huenda naweza pigwa na niuawe, huenda naweza kaa hospitalini, huenda naweza kosa familia yangu sababu ya heshima yenye iko hapa Uasin Gishu County. Lakini kama ni waandamana, ningeandamana, lakini ni kwa heshima. Naheshimu rais wangu Right Honorable Daktari William Samoei Ruto. Chenye ningemuomba sasa kwa saa hii, mimi kama mwananchi, na hii ni bunge ya mwananchi hapa Telecom Eldoret, hii cost of living ajaribu vile anaweza I drop ikuje chini.
Ona mwenye amebeba server kwa kichwa ama kompyuta, ndio isemekana ati issue ilikuwa ni server ama sijui wabebe picha ya Chebukati ama ikuwe issue ni ya elections. Nimeona wakibeba sufuria, so wamechanganya. Ndiposa unaona counties 47 hawajashiriki maandamano. So hii maoni yangu mi nasema tu watu watulie, watu waende kwa kasi, wakulima walime, wafanyabiashara wapewe nafasi, alafu hii serikali wapewe nafasi kwa sababu ni changa, ni 6 months old, wapewe nafasi ndio tuone baada ya mwaka moja mbili, tuone ni nini wametimiza, ni nini hawajatimiza.
Wakati ambaye sheria ya Kenya anasema ukishindwa mnaenda kuongea na president yenye ameshinda. Hiyo ni uongo. Hata kanisani wanafanyanga election, lakini baadaye mwenye alikuwa anashindana na bishop hawezi kuja kusema tuongee na bishop. Hiyo sheria yenye nasema iko kweli. Kwa hivyo watu ya kanisa waachane maneno ya kutanganya rais ama kutanganya Raila. Aseme ukweli. Hao ni watu wa kusema ukweli. Aambie ukweli, Raila umeshindwa.
Hii ni msimu ya upanzi. Badala vijana tuende kwa tukisumbua, tukienda kwa barabara tukipora mali za watu nini na nini, wenye tuko na nguvu tuende shamba. Sasa hii wakati hii tufanye upanzi, tupande kwa wingi. Chakula ikiwa kwa wingi, vitu zenyewe zitashuka, bei yenyewe itashuka.
Tukisalia kwenye swala lilo hilo, wabunge wawili wa Kilifi wametofautiana kuhusu